Mwaka jana nilichukua bahasha ya ukombozi hapa na mchungaji aliniita mbele hapa, nikajiona ni mwenye bahati. Kwanza nimejiona ni mwenye bahati kuja kusali kwa mzee wa upako kule alikonitoa, lakini sijawahi kuona mahali kwenye utukufu kama hapa. Nilivyochukua bahasha mwaka jana, nilichukua hapa na watu wote waliona na nilishuhudia. Mara ya kwanza nilichukua bahasha hapa, kilichotokea, yale niliyoandika yote yalitimia. Sasa kwa ujasiri kabisa, kwa leo nimechukua bahasha kwa 100% kabisa. Najua yale nitakao kwenda kuandika yawe mapya yawe ya zamani, lakini najua yatafanikiwa. Siri kubwa hapa ni kuamini tu. Naamini sana nguvu ya Chifu Mwantembe. Yaani namwamini sana kiasi kwamba sijui nikuelezeje kwamba tunayo lulu ambayo watu hawajui kwamba tuna lulu hapa. Leo ni siku nyingine tena tumepata bahati ya kuchukua bahasha. Mimi nina imani kabisa bahasha hizi zitaleta majibu chanya kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana 2021 nadhani bahasha zitoka, lakini kila bahasha ya ukombozi iliyotoka tulivyokuwa tunaleta sadaka vitu vingi vilikuwa vinatokea. Lakini mojawapo tu baada ya kurudisha bahasha, kuna kipindi nilipata kazi nyingi ambazo sijawahi kuzipata. Mikoa mbalimbali simu zikawa zinapigwa. Kwa mwaka jana ulikuwa wa ushindi zaidi, na vitu vingine vingi kama masomo tumemaliza, vitu vingine vya kuongeza elimu kidogo na vitu vingine pia. Kwa hiyo kwa maombi ya mchungaji nadhani ndio maana kwenye uvuli huu tumebaki hivi.
Tanzania. Haya, karibu karibu.
Bwana kanisa. Mimi nilitaka kuelezea ukuu wa maji. Chifu Mwantembe yamenitendea kazi kubwa sana mwaka jana. Nilikuja mwezi wa 10 na mama Kesi, ndo mama yangu. Ni kwenye maombi ya tarehe 3. Nilikuwa nakaribia kwenda field Zanzibar. Sasa nilivyopangiwa ilikuwa ni hoteli ambayo ni 5 star, kwa maana ni chef nafanya mapishi. Nilivyopangiwa kwenye ile hoteli, mtu wa hali ya chini, kwa mfano mimi ninajifunza, huwezi kuonana na manager wa hoteli. Lakini nilikuwa nikinywa maji, kila ninachokiomba nafanikiwa. Mpaka GM akanambia inatakiwa ubaki.
Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Kwa ngoma, kwa zeze, kwa zomale, makofi kwa Bwana.
Mpaka watu wakaanza kuniambia
Baada ya maji ya upako ukinywa, kumuona manager ilikuwa ni kazi.
ilikuwa ni
Hoteli gani?
hoteli inaitwa Darwin, iko Paje.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, 5 star.
Ni zile mnasema 5 star.
Ndio. Lakini pia kabla ya kwenda Zanzibar nilikunywa maji. Mimi kawaida yangu huwa nakunywa. Maana nasema nikisema tu kitu huyu mtu akafanya kama ninavyotaka. Kwa hiyo niliingia hoteli namba 1 kwanza hapa Tanzania. Nikasema nakunywa maji getini, nikifika huko ndani kila nitakachotaja kiwe imesikika kama baba anavyosema. Nilipoingia kwanza nilipokelewa na rafiki yangu, ndo alikuwa sekretari. Nilishangaa sana, lakini nikajua ni nguvu ya baba. Mpaka mama nikamhadisia akashangaa, hoteli fulani umeendaje?
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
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 Katika hoteli Deo.
Yako na jina lako. Haya. Koja Bwana Deo.
Kwa kweli napenda kuambia haya maji ni kiboko.
Alafu wewe unakiwa mchawi. Pale nimechukua maji ya kwanza ni kibali. Unaona wewe una nguvu. Maji yako mengi, yako ngoja, yako ya kibali, yako ya uponyaji, yako ya muujiza.
Amina baba.
Maana hapo unachoongea hapo wewe unaongea habari ya kibali. Sasa nimeshika maji pale kupo wewe ni kibali.
Amina.
Bwana Deo, haya shika maji ya Bwana Deo.
Amina. Haya maji ni kiboko.
Ah, nipe maji.
Nawaambia vijana, sisi kumwamini Mungu ni shughuli nzito sana. Lakini tangu nimeanza kuja na mama, mambo yake yananyoka na ya kwangu siwezi kuelezea.
Makofi kwa Bwana, kwa ngoma, kwa zomari.
Hapa nakaribia kusaini mkataba wa kazi ambao kwa kweli utakuwa ni mzuri sana.
Haya Bwana Deo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni mwalimu. Nilichukua bahasha ile ya ukombozi mwaka jana, nilichukua mara mbili. Mojawapo ya maombi niliyoandika ilikuwa ni kibali cha kuchaguliwa kwenda semina. Kulikuwa na semina mwisho wa mwaka. Nilipata nafasi ile ya kwenda semina. Lakini ni mwalimu wa Dar es Salaam Sekondari. Ndiyo. Lakini pia pale shuleni kwetu mimi ni mtaaluma. Mkuu wa shule alikuwa amenipa kulea kidato cha pili, ambao nao walikuwa wanafanya mtihani. Katika maombi yale niliandika kwamba ninaomba wale watoto waweze kufaulu wote. Lakini pia nikaomba katika somo ninalofundisha, mimi nafundisha geography, kwamba watoto waweze kufaulu kwa wingi. Namshukuru Mungu, alifeli mmoja tu kwenye somo langu. A zilikuwa nyingi, 80. Wachache wakapata B na C. Lakini pia wote wamefaulu kwenda kidato cha tatu. Na la mwisho niliandika pia kwa ajili ya mtoto wangu, naye alikuwa kidato cha pili. Namshukuru Mungu naye amefaulu akapata division 1 ya point 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante baba mchungaji.
Yaani mwaka huu hapa watoto watu wengi wamepata division 1 1, wengine sio wako China huko wapi. Ni wengi mpaka nimeshangaa kweli kweli bwana.